Naam, assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV. Hii leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025 tuko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukiwapokea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kama unavyoona nyuma yangu kuna Waislamu wengi ambao wapo hapa wakisubiri na kuhakikisha wanamlaki vizuri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ikiwa ametoka kufanya ibada yake ya hija mwaka 1446 Hijiria. Na vile vile kuna mambo mengi ambayo tunataraji Mufti wa Tanzania atatuambia endapo atawasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vile vile hatakuwa peke yake, Mheshimiwa Mufti ameambatana na mahujaji wa taasisi mbalimbali ikiwemo Zamzam, iTravel na wengineo ambao waliambatana naye katika kuitekeleza ibada hiyo ya hija. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV, na kusihi usiwe nyuma katika kuhakikisha unalipata vizuri tukio hili ambalo litakwenda kujiri muda si mrefu kuanzia hivi sasa, kuona Mheshimiwa Mufti nini anatuambia, nini atatueleza Waislamu wa Tanzania ambapo ametoka huko, na tunatarajia mazuri ambayo Mufti atatueleza endapo akiwasili hapa. Kwa hiyo ninachokusihi ndugu mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV, usiwe mbali kabisa na chaneli yako ya Qiblatain Online TV kuhakikisha kipi anakwenda kutuambia Mheshimiwa Mufti akiwa amerejea rasmi katika ardhi hii ya Tanzania.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwanza kabla ya kila kitu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturejesha salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba alitupeleka salama. Amin. Na tuliweza kufanya amali yetu ya hija pamoja na hii hadhira ya mahujaji mnayoiona kwa salama na kwa amani na kwa utulivu. Sasa tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wote tulikuwa salama kule Makka na Madina na katika maeneo ya manasik. Na kwa mwaka huu kwa zaidi ya miaka 10 hivi ndio mwaka ambao hatukuweza kuwa na taarifa ya Mtanzania aliyekufa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama taarifa zilizokuwa zimeelezwa mwanzo kwamba kuna mtu alifariki, yule hakufariki katika kipindi cha hija, alifariki kipindi cha kabla ya hija kwa safari zake binafsi. Ama kwa mahujaji tumerudi salama na tumehiji salama, walillahi alhamd. Kwa hiyo tunashukuru na tumewaombea sana nyote, na tumewaombea Watanzania sana, na tumeiombea nchi sana, tumeliombea taifa sana, amani, utulivu na mambo mengi ya kheri na baraka katika nchi yetu, ambayo ndio mambo muhimu katika kipindi tulichokuwa nacho. Lakini kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ndege ya Tanzania ATCL ambayo tumesafiri nayo na kama mlivyoshuhudia leo tumerejea nayo. Mimi mwenyewe kwa sababu nimesafiri pamoja na mahujaji kwa ndege hiyo, tumeithibitisha ndege nzuri sana, Na tumekwenda vizuri sana. Ni ndege mpya, ndege yenye utulivu, ndege yenye wafanyakazi wenye busara, wenye hikma na wenye upendo. Na hata chakula cha ndege kilikuwa ni chakula kizuri kuliko chakula chochote ambacho tumeweza kula katika ndege nyingine. Tumepata chakula kabisa cha nyumbani kizuri cha kupendeza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege ambayo kama mnavyojua mkiwa na ndege ya nyumbani ni kwamba inapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania. Mwenyezi Mungu amzidishie mama yetu kheri, amzidishie baraka, amzidishie haiba, lakini amlinde na amhifadhi na kila baya na amwepushe na mabalaa yote ya ndani na ya wazi. Na Mwenyezi Mungu amwepushie fitan za ndani ya nchi na za nje ya nchi, na amhifadhi yeye na wasaidizi wake kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Vile vile amhifadhi kwa hifadhi kubwa kama alivyohifadhi Qur'ani yenye hikima. Na tunamshukuru vile vile waziri pamoja na wakurugenzi ambao siku ya kuondoka walifanya juhudi kubwa ya kuja kutuona katika ndege na kutueleza mikakati na utaratibu zilizopo. Mwenyezi Mungu nao wahifadhi vile vile. Ama kuhusu hija, hija imekwenda vizuri mwaka huu na kulikuwa na utuvu, na mahujaji wao wenyewe ni mashahidi, wameona jinsi walivyohiji kwa uzuri, na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi zote kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kipindi cha hija ya mwaka huu. Lakini vile vile ni washukuru Biitha ya Tanzania kwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mahujaji wanakuwa katika salama katika maeneo yale ya hija na katika uratibu wa mambo ya hija. Pia nishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, watendaji wake, viongozi wake walio chini yangu ambao wamesimama vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii ya hija inakwenda vizuri katika mwaka huu. Lakini wafahamishe tu jambo moja, kufuatana na taratibu za Wizara ya Hija kule Saudia, tayari ushatoka mpango na taratibu za hija ya mwakani ambayo mwisho wake mwezi wa Shaabani 15. Kwa tunawaomba wale mahujaji ambao wanajitahidi na wametia nia ya kuhiji mwaka huu ujao, wajitahidi sasa kwa haraka haraka, waache mazoea ya kutaka kuja kujiandikisha hija katika taasisi yoyote ile, wakajiandikisha katika mwezi wa Ramadhani au mwezi wa mfungo mosi au mwisho kabisa. Masala kama haya hayako katika taratibu za serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tumekuja na ujumbe huu pia ufike kwa mahujaji na Watanzania wote kwa ujumla, waelewe kwamba hija kumbe ni imeratibiwa mapema. Kwa hiyo anayetaka kwenda hija ajirekebishe mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wanawasaidia watu kuwahijisha, na wao wahakikishe walielewe jambo hili kwamba wanatakiwa kuwalipia watu wao mapema, sio kuja katika mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani au karibu kabisa ya zile siku za hija, kwa sababu wenyewe kule Saudi Arabia wana taratibu zao maalumu kama nilivyotaja, na wataendelea kutaja hawa Tanzania Hajj Mission pamoja na taasisi mbalimbali juu ya masuala kama hayo. Nimetangulia kusema mimi kutokana na nafasi yangu nilionayo. Sasa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kheri, atujalie sote tupate amani, atupambe na baraka, tuwe na mafanikio katika riziki zetu, tuwe na mafanikio katika kazi zetu, tuwe na mafanikio katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu aturufaishe daraja zetu. Wasiokuwa na kazi Mungu awape kazi, wasiokuwa na mafanikio Mwenyezi Mungu awafanikishe, wale ambao wameharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengenezee, ambao wana biashara zimedoda Mwenyezi Mungu atutengeneze, na wale ambao kwamba wana majukumu mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao wanafanya kazi hawajapandishwa daraja Mwenyezi Mungu awajalie wapate kupandishwa daraja, waweze kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia tunamwombea Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote pamoja na watendaji wa serikali. Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka, waweze kutuongoza kwa wema na kwa kheri na amani. Tunaiombea nchi, Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Huku Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kwa sababu anajua kila kitu, yaliyo wazi na yaliyo dhahiri na yaliyo batini. Mwenyezi Mungu ajalie Uchaguzi ujao tulionao katika mwaka huu upite kwa salama, upite kwa amani, upite kwa utuvu, atuondoshee fujo, atuondoshee kila jambo ambalo halina kheri na sisi, na aijenge nchi yetu na aihifadhi kwa hifadhi yake, aizungushie ukuta wa kinga kila mwenye nia mbaya kutoka nje, mwenye nia mbaya ndani ya nchi, Mwenyezi Mungu aweze kuizuilia nia yake. Kwa baraka ya dua tuliyoomba hapa na mahujaji wote waliotoka Maka ambao wako hapa na waliokushatangulia ambao kwamba wote tulishirikiana kuiombea nchi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tukubalie dua yetu. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu na ndiye mwenye kustahiki kuitikia dua yetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu Mheshimiwa Mufti, tunaomba sasa hivi ukapumzike ili sasa
Labda kuna neno na ni kwa nini kijana unaogopa kuhiji? Maana yake unataka kuendelea na maasi. Maana kinachowasababisha vijana kuona vigumu kuhiji ni kwamba atazuilika kufanya mambo yake mabaya. Acheni mambo mabaya, Mungu hataki kufanya mambo mabaya ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa vyovyote. Kwa hiyo fanyeni juu chini ili muweze kuhiji mapema, mwitikio uwe mkubwa. Na hasa mwaka huu hakukuwa na mwitikio mkubwa sana wa vijana ukilinganisha na miaka mitano nyuma, vijana walikuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba vijana wende wakajiandikishe, na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuanzia leo iko wazi mpaka hija ijayo insha Allah taala.